Baba, katika jina la Yesu,
utuepushe na hatari na mipango yote ya maadui.
Ukawabariki viongozi wetu wote wa serikali.
Endelea kutupa mshikamano viongozi wa dini.
Ukatupe kupatana, wewe uliye mpatanishi.
Siasa zetu ziendelee kuwa na amani siku zote.
Sasa tunakuomba Bwana, uendelee kuimarisha muungano wetu usivunjike.
Kwa jina la Yesu, na watu wote waseme amen.
Tukumbuke, twaomba, kumbuka rais wetu, makamu wa rais.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin.
Mwenyezi Mungu aendelea kuulinda mshikamano tuliokuwa nao.
Ewe Allah, ipe ulinzi wako nchi yetu ya Tanzania.
Tunakuomba Mwenyezi Mungu tufanye wepesi katika maisha yetu.
Wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthan. Udumishe muungano, udumu hadi kiyama, tuepushe utengano.
Katika kipindi cha miaka 60 ya uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa letu limeendelea kupiga hatua katika sekta mbalimbali na hivyo kuendelea kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa mfano, awamu mbalimbali za serikali zilizopita pamoja na awamu hii ya sita zimefanikiwa kuongeza upatikanaji wa huduma za kijamii na hususan elimu, afya, maji, barabara, umeme na ustawi wa jamii kwa ujumla, pamoja na kuhakikisha usalama wa wananchi, lakini pia usalama wa chakula. Aidha, uchumi wa taifa letu umeendelea kukua licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa ambazo zinajumuisha dhoruba za kiuchumi duniani, lakini tuliweza kufikia kuwa miongoni mwa nchi zenye hadhi ya uchumi wa kati wa chini kuanzia mwaka 2020. Na tangu muungano ulipoasisiwa mwaka 1964, muungano wetu umeendelea kuimarika mwaka hadi mwaka. Ni dhahiri kuwa mafanikio haya yamefikiwa kutokana na udugu na ushirikiano wa wananchi wa pande zote mbili za muungano uliokuwepo tangu zamani na nia ya wananchi ya dhati ya kujenga nchi na jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Napenda kuwashukuru kwa dhati kabisa wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bara na Zanzibar, kwa kuendelea kudumisha umoja, amani na mshikamano katika taifa letu na kushirikiana na serikali zetu mbili katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo. Na naomba tuendelee kuenzi na kudumisha tunu za taifa ambazo ni amani, umoja, mshikamano, utu, haki, heshima ya mwanadamu, uhuru na demokrasia.
Ni wewe.